Shahada kwanza, watia ule kile katiba yako isoma mbele, mjanja sana wewe. Mwanamweke Mwenyezi Mungu katiba yako mbele yaiogope, ili yakuche akupe utakalo wewe. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. La apenda yuhibbul afwa, akusamehe na wewe, na ambaye umfuate Mtume akasemea hayo yake. Je, wewe katika Ramadhani hii na ulivyo hivi leo tuwatizi na jana kesho kutwa, ushafanya msamaha huo kumfanyia mwanadamu baada ya wewe? Ndugu zangu Waislamu, wallahi kasomu yangu yako na yangu tufungayo, Mungu aseme yandhuru fi, utakofahamu sana hapo ile darasa lake akupale utakaolisome, afala tadabbaruna afala tadhakkaruna afala tumsiruna, asema fi, angalia ndani hapo. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie kheri. Na sasa huu ndio mwisho, na hadithi yasema Mtume, innamal a'malu bil khawatimi, amali huzingatiwa mwisho, kama mwisho ule ya katiba la ilaha illallah, nini mwisho? Muhammad Rasulullah. Sasa ndio mwisho, ndio hatima, mwisho la ilaha illallah mpaka mtaji Mtume kule, ndio mambo yawe. Sasa wewe mwisho wa Ramadhani hii ndio kuswali kula kitu, wewe ndio washughulike na mangine yasiyokuwa yale uliyosema wewe. Tara wewe huwahi tena isha kwako ina tabu kurahamu kule, una shida wewe. Kuigize Mtume alikuwa karibu mwa mwisho katika masiku haya kuwakirimu wanadamu. Je, amri ya Mungu na katiba uliyompa na akaifuata na akakupa wewe umfuate yule, ushaifanya? Na hilo tu mwisho pale kuwa rahim. Innaka afuwun tuhibbul afwa haya fa'fu anni. Wewe si afu, wewe si rahmani, wewe si rahimu, wewe rahmani kwa wanadamu wenzio, wewe ni rahimu kwa wanadamu wenzio. Hata Mungu ataingia katika rahmani, wewe pia rahmani yako Mungu aitaka. Umtii yeye ndo rahmani yako, umsikize asemavyo, na ndivyo uliosema kule wewe, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Mwisho huu mpaka mwisho mkuu, kwa mfano Ramadhani yote yangoja wapi? Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Tena isitoshe, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wateremka kwa kina nani? Kwako wewe. Unayo habari? Mungu ateremsha malaika kukuletea wewe mtukufu wewe, yo utukufu wao heshima ya kutukua hawa wajao wajua ushaifanya. Waman yuazim shair Allah fa innaha, wateremsha malaika, awateremsha Mwenyezi Mungu. Mungu akalia wivu kusema, ya Rabbi, ikiondoka mimi Jibril haji tena huku, hao umma wangu hawatapata rehema malaika hawa. Ambia Muhammad, tuwe kwa moto wewe, usifanye wasiwasi, nitawaletea siku moja hiyo itashinda milioni ya siku. Salu ala nabii sallam. Ma huwa Lailatul Qadri? Wasema kwa sababu ya dhahabu itafutwa sana tangu wahidi wa 20 mpaka 27. Maana nini? Dhahabu hufitwa. Wewe mwenyewe tabia yako tikaenda wewe wafita ndani mpaka mtu atakura ndio aipate kule. Watakari wekwe tu. Kwani mbona maneno mengi? Wewe mbona pesa zako mbona wafita mahali maalum umuoneshe mwingine? Wewe pesa zako ni bora kuliko Mwenyezi Mungu rehema zake. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi ndio wakati wa kukazana huu ambao mfuate Mtume, watakum rasulillahi uswa wahidi wa 20 Mtume kilala msikitini akazingoja fadhila za Mungu. Je, wewe ndio leo ukimbia msikiti wewe? Watu wameweka ile siku ile sienda kule ashara zile, wakaa msikitini tangu saa 8 mpaka saa 9 wasali asubuhi watoka. Mtume akitoka siku ile tangu hadi 20 msikitini, akamwata yule, akawata vile, akawata yale, kwa sababu ya yule. Wewe mwenyewe huyo. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ienda zake, Na wewe ni wewe, na mimi hapa nilipo sina langu lolote ila kwa sababu yako wewe. Wewe ndio utawatia Waislamu wote peponi wewe. Sijui nani, pengine sababu ni wewe. Sasa wewe ukifanya sisiwe hivyo, Waislamu wote watia motoni kwa sababu yako wewe. Kwa nini? Kuwa hivyo wapate pata na wale. Kuwa hivyo na mimi nipate chochote nisaidie. Tunga heshima za watu na wewe utungwe na Mungu. Tunga heshima za watu na wewe utungwe na Mungu. Akuteremsha malaika waanza kushuka toka 21 malaika waje wakubishie mtihani kwako ulala wewe. Almalaikatu waruhu fiha, ndo atashuka Jibrili hapo na mtume atakuwa radhi kwa umati wangu wale wa mwisho wale. Kumbe Jibrili alikwenda akawapelekea yale yaliyokosekana baada ya mimi siko. Wateremshwa wewe na Mungu. Wewe mwanadamu, wewe huoni haya Mwenyezi Mungu akufanya namna hiyo siku kama hizi, na wewe ni wewe, kisha wawa kama hivyo. Allah bihaqi Ramadhan, bihaqi siyami Ramadhan, bihaqi salatu fi Ramadhan, wa bihaqi tarawih fi Ramadhan, wa bihaqi fihi ma fihi fi Ramadhan. Allahumma ya Rabbi hawil halina hadha ila ahsan al-ahwal wa aqwaha wa anmaha wa ashrafaha wa ak'adaha wa at'amha, innaka ala kulli shay, wa aghnaha wa aqrabaha ilayka ya Rabb. Utukurubishe katika hali zako kwa utakavyo. Wewe ushatwambia kwa kuwa la haula wala quwwata illa billah. Kwa haki ya Ramadhani ya Rabb, tuhawilishe hali, tuthubutishe hii hali zetu imani, utumishie kwa Ramadhani, fi Ramadhani wa baada Ramadhani ila yaumi alqiyama ya Rabbi. Tukutane Ramadhani huko, tushuhudie kesho yaumi alqiyama. Ramadhani ni shahidi, atauliza je, kufanyaje huyu wewe na mimi? Atauliza alikufanyaje huyu Ramadhani? Atasema huyu alimpuuza huyu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa nini wawa hivyo wewe? Kuwa kama vile na mimi nipate chochote kutoka kwako wewe. Allahumma hadina fi man hadaita ya Rabbi, Allahumma hadina fi man hadait. Haya matamko ndio mama wa dua zote, Qur'ani yote na hadithi, mama yao ni dua hii ya alfajiri ya asubuhi. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana alkhaira fi ma ataita wa qina wasrif anna ya Rabbi sharra ma qadaita ya Rabbi. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.